Mada ya kwanza itahusu utendaji wa vyombo vya habari. Utendaji wa vyombo vya habari kwa maana ya kwamba tunaangalia katika huu mwaka mzima tangu tumeanza ile mwaka jana Novemba mpaka sasa hivi ni mambo gani yametokea kwenye taaluma yetu. Tutayajadili. Je, taaluma yetu tumefanya jambo gani ambalo ni zuri kama waandishi wa habari? Taaluma yetu tumepatia wapi na tumekosea wapi? Kwa maana tusipojifanyia tathmini ya kujua kwamba je, tunakwenda vizuri au hatuendi vizuri, tunaweza kujikuta kwamba kwa maana wahariri ndio wanapokea taarifa kutoka kwa wanahabari na ni wa mwisho kuzipitisha. Na hapa ieleweke, ukisema hivyo baadhi ya watu wanauliza social media. Tunao wanachama ambao wapo kwenye social media, tunao wahariri ambao ni wanatokea kwenye social media. Tunajua zipo social media nyingi, lakini wale ambao wanafikisha sifa na wale ambao ni wanachama social media ambazo ni wanachama wa TEF, ukiangalia maudhui ambayo yanatoka kwenye zile channel utakuta kuna weledi fulani ambao unatembea mle kutokana na vikao kama hivi ambavyo mara kwa mara tunajadiliana. Kwa hiyo katika eneo hili jambo kubwa ambalo tunakwenda kujadili ni jinsi gani ambavyo sisi kama wahariri ambao tuna ujuzi na uzoefu wa muda kidogo katika tasnia hii, na wengine wana uzoefu wa muda mrefu. Tuna wanachama ambao wamefanya kazi kwa miaka 45. Katika hali hiyo tunaangalia jinsi gani tutakavyorithisha ujuzi tutakaowapata kwa hao wazee kina Mzee Sadiki, kina Mzee Salim, hawa kina Mama Edda Sanga, jinsi gani uzoefu walionao watakavyoweza kuuhamishia kwa hawa vijana.
Gentle lady, kuwa na lugha ya upole haikupunguzii thamani yako. La mwisho, behavior. Tafadhalini sana. Baadhi ya wakati tunaona aibu sisi kama tukienda bungeni au kwengineko, namna waandishi wa habari wanavyodhalilika.